Akamwambia kwamba mie Myahudi.
Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu.
Hivyo taifa lako ndio limekuleta hapa, ambalo ni la wakuu wa makuhani.
Umefanya nini?
Kitu gani ulichofanya?
Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu.
Yesu akajibu akasema, hivyo Yesu akamwambia, ufalme wangu hata hivyo sio wa ulimwengu huu.
Kama ufalme wangu ungekuwa ulimwengu huu,
Kama ufalme wangu kama ungelikuwa wa ulimwengu huu,
watumishi wangu wangenipigania,
watumishi wangu wangelinipigania, hivyo
nisinge nikatiwa mikononi mwa Wayahudi.
ili nisitiwe mikononi mwa Wayahudi. Yesu akimaanisha, ishi hapo msomaji.
Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Amen.
Hivyo Yesu alitaka kuwaonyesha kwamba ufalme anaopambana nao si ufalme wa kimwili, isipokuwa ufalme wake ni wa juu. Na hivyo kuna watu wameingizwa katika matatizo, watu wanateswa na Ibilisi. Na hivyo Yesu akimtangaza Ibilisi kwamba ndiye aliyewateka nyara, Wayahudi hawakuelewa, wakazani Yesu amekuja kwa ajili ya kuchukua nafasi ya urais wa kibinadamu. Kumbe la hasha, ufalme wake haukuwa ni ufalme wa kibinadamu, isipokuwa katika nafsi za watu kuna nafsi zilizoko magerezani. Na hili ndilo Yesu alichokuja kukisema, ya kwamba kama umelisema hilo kwa nafsi yako, Yesu hakukataa kama yeye ni mfalme wa Wayahudi. Na kwa taarifa yako, Yesu kwa sababu hakukataa kama ni mfalme wa Wayahudi, hakuonekana na kosa lolote, na ndio maana ile patibulum yake, ile horizontal cross, upande wa mlalo wa juu uliandikwa kosa linalomsababisha mtu kutundikwa katika msalaba. Na hivyo Yesu kosa lake lilitakiwa liandikwe katika upande wa msalaba, upande ulionyoka. Kiswahili chake kizuri unakikosa, lakini Kiingereza unaita patibula. Na hivyo ama horizontal cross, yani upande ule unaolala hivi, maana ule wa vertical umesimama, hivyo Kiswahili unakikosa, lakini ni kile kipande cha kuweka mikono. Lazima kuandikwe kosa la mtu alikosa. Na hivyo yani, nimepata Kiswahili kingine hapa, upande wa mlalo. Lakini sasa ukisema upande wa mlalo wa nini? Wa msalaba, basi tuseme haya, upande wa mlalo wa msalaba lazima uandikwe kosa la mtu kisha asulubiwe.
Amen.
Na hivyo hawakupata kosa lake lolote, isipokuwa kwa sababu amekubali kwamba yeye ni mfalme wa Wayahudi, ndiko kosa likaandikwa mfalme wa Wayahudi. Hivyo kuliandikwa pale juu, Yesu wa Nazareti, mfalme wa Wayahudi. Kitabu cha Yohana sura 19 aya 19. Msomaji, msoma hiyo. Hiyo ipo. Twende.
Kitabu cha Yohana sura 19 aya 19, Biblia inasema, naye Pilato akaandika anwani
Inasemaje? Hivyo Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba.
akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti,
Imeandikwaje? Hivyo hiyo anwani imeandikwa Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi.
mfalme wa Wayahudi. Amen.
Hicho ndicho kilichomfanya yule bwana awekwe katika msalaba. Lazima kosa lake lifahamike. Na hivyo baada ya kosa kufahamika, likaandikwa katika msalaba, Yesu wa huyu mfalme wa Wayahudi, Yesu wa Nazareti, mfalme wa Wayahudi. Kosa likaandikwa. Na baada ya kuandikwa, basi Yesu aliweza kusulubiwa, na msalaba wake ulikuwa na anwani iliyoonyesha kwamba huyu tayari amehukumiwa na kosa linaonekana. Hivyo kwa kukubali ya kwamba yeye ni mfalme wa Wayahudi, ikawa ndiyo sababu ya yeye kuwekwa katika msalaba. Hiyo ndio sababu ya Yesu kuwekwa msalabani. Na hivyo kwa nini? Ni kwa sababu Yesu alikuja kama mfalme, lakini ufalme wake si wa kimabavu wa ulimwengu huu ambapo watu wanaweza kukalia nafasi yoyote, isipokuwa ufalme wa Yesu Kristo ulikuwa ni ufalme ambao unaonekana ni ufalme wa Mwenyezi Mungu ambao ulikabidhiwa Adamu, lakini kupitia Adamu basi ufalme huu uliweza kupotea, kisha ukatwaliwa na kiumbe kinachoitwa Ibilisi mwenye laana, laanatullahi. Huyu kiumbe, msomaji, kitabu kile cha Yohana sura ya 12 aya ile ya 30.
No.
Msikilize sheitani huyo,
Yohana sura ya 12 na ile aya ya 30, Biblia inasema, Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu.
aya ya 30.
Aya 31, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Hivyo Yesu anatangaza, anasema hukumu ya ulimwengu huu ishakatwa, Na hivyo huyo mkuu wa ulimwengu atatupwa nje. Sasa huyo mkuu wa ulimwengu alikuwa nani? Na Yesu, kwa taarifa yako, hakuja tu kwa ajili ya watu fulani, isipokuwa alikuja kwa ajili ya watu wote ulimwenguni.
Amen.
Kwa sababu Adamu hakuwa Adamu wa sehemu moja, isipokuwa ni Adamu wa sehemu zote. Na hivyo utawala wake ulipochukuliwa, ulichukuliwa na sehemu zote ziliweza kuathirika. Hivyo anayekuja kuurejesha lazima awe ni mfalme asiyetawala sehemu moja, isipokuwa awe ni mfalme anayetawala ulimwengu mzima. Na huyu basi ndiye alikuja kuanzilisha tena ufalme uliochukuliwa mikononi mwa babaye aliyeitwa Adamu, na kipindi hicho Yesu akaitwa mwana wa Adamu. Ni kwa nini anaitwa mwana wa Adamu? Ni kwa sababu sasa yule aliyekusudiwa ya kwamba uzao wa Adamu kutokea kwa Adamu, basi alikusudiwa kurejesha ule ufalme alioandikiwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 15 kwamba mzao wa mwanadamu, mzao wa mwanamke, basi ndiye atakayerejesha. Katika mchakato huo kisigino chake kitaumia, lakini yeye atammaliza shetani, maana shetani atapondwa kichwa. Basi kwa sababu hiyo Yesu anaitwa mwana wa Adamu. Mimi sijaona mwingine kwamba kuna mtu mwingine katika Biblia akaitwa mwana wa Adamu. Sifa hiyo anaipata kwa sababu maandiko yalitabiri habari zake, na hivyo wakati ulipofika mwana wa Adamu akaweza kuja katika ulimwengu, na hivyo mwana wa Adamu huyu ndiye anatuambia kwamba mfalme wa ulimwengu huu hukumu yake imekwisha, na hivyo basi atatupwa nje. Na hivyo kama ni mkuu wa ulimwengu huu, katika lugha ya Kiingereza ameandikwa kama priest, hivyo kama ni ameandikwa kama prince wa ulimwengu huu. Kama ni prince wa ulimwengu, inamaanisha ni mtoto wa kifalme ama ni mfalme wa ulimwengu huu, na ndio maana anaitwa mkuu wa ulimwengu huu. Sasa shetani, wewe tangu lini uwe mfalme? Ufalme huu uliupata wapi shetani? Shetani ufalme wake aliupata kipindi aliponyang'anya kutoka katika mikono ya Adamu. Na ndio maana siku ya jana nikakueleza, nikakwambia vikao vyote vilivyohusu dunia hii, nani anavitolea taarifa kiroho? Yaani katika hali ya kiroho, sio kimwili, kiroho. Nani anatoa taarifa? Ibilisi ndiye alikuwa akitoa taarifa, na ndio maana usiku na mchana alikuwa anashtaki watu. Yaani hajawahi kuleta taarifa iliyo nzuri, na ndio maana mpaka saa ifike ndiko sasa taarifa itujilie iliyo njema. Hivyo kipindi Yesu anazaliwa katika ulimwengu, Yesu alikusudiwa kuleta vitu viwili vikubwa: ufalme uliopotea wa baba yake, naye aitwa mwana wa Adamu. Lakini katika mchakato huo Yesu alikusudiwa ailete haki iliyopotezwa na Adamu. Maana mara ya kwanza ilikuwa ni neema, sasa lazima anapokuja aje na kitu kinachoitwa rehema. Na kitabu kile cha Qur'ani sura ya 19, msomaji utatusomea aya ya 21, kama je, kweli kama ni mzao wa Adamu basi alikuja na kitu kinachoitwa rehema? Maana hapo nyuma watu walitoa sadaka, watu walichinja wanyama ili kutafuta neema za Mwenyezi Mungu waendelee, lakini saa itafika Mwenyezi Mungu akasema nitasamehe kabisa. Yaani una maasi yako ukienda mbele za Mwenyezi Mungu ukimwambia Allah, mimi nimekosa naomba unisamehe, Mwenyezi Mungu anasema kwa sababu rehema imekwisha kuwafikia, umesamehewa. Ila mara ya kwanza ilikuwa ni vigumu. Lazima unapofika mbele za Mwenyezi Mungu ukaomba maghfira mbele za Allah, lazima ubebe mnyama umtoe sadaka, na kisha baada ya hapo uweze kumnenea. Msomaji, twende pale katika 19:21, kitabu kile ni cha ni Surat Maryam. Twende 19 aya ile ya 21.
Quran 19 aya 21 inasema, malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema, haya ni sahali kwangu,
Nasemaje? Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema. Hivyo kitabu kinatuambia haya ni sahali. Neno sahali maanake ni rahisi. Haya mambo ni rahisi. Neno sahali ni sawa na mtu anasema easy. Easy maanake ni sahali. Lakini neno simple katika lugha ya Kiarabu, neno lilotumika hapo utalikuta ni hayinun. Hayinun likatafsiriwa Kiarabu cha pili. Yaani sawa na mzungu anasema easy, mwishoni unamwambia easy maana yake nini? Anakuambia simple. Hiyo maneno maana yake ni sahali, sahali kwangu, yani maana yake ni rahisi. Twende maliza msomaji.
na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu,
Na ili tufanye muujiza kwa mwanadamu.
na rehema itokayo kwetu,
Hivyo kitabu cha Qur'ani kinatuambia Isa ni muujiza, tufanye muujiza kwa mwanadamu na ni rehema. Isa ujio wake ni rehema kwa wanadamu,
ndiyo tumefanya hivi, na hili ni jambo lililokwisha kuhukumiwa.
na ndio maana tumefanya hivi, na hili ndio jambo lililokwisha kuhukumiwa. Hivyo Nabii Isa alayhi salam ni rehema minna, ni rehema iliyotoka kwetu kulingana na kitabu cha Qur'an.
Amen.
Hivyo Mwenyezi Mungu anasema hii ni rehema. Maana yake ni nini? Atakapokuja huyu, kafara zote zilizokusudiwa, watu walikuwa wanatoa wanyama, ni kwa sababu uhai wao ulikuwa unabebwa na wanyama. Hivyo wanyama walisimama kwa mbadala ya uhai wa mwanadamu. Lakini saa itafika Mwenyezi Mungu ahusike mwenyewe kumkomboa huyo mwanadamu aliyepaswa kufa kwa ajili ya dhambi zake. Na katika mchakato huo Mwenyezi Mungu alipomleta Isa akasema hiyo ni ishara ya rehema zetu. Hapo mapema aliita wanyama na kafara zingine zote ni ishara za neema itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ilipofika kwa Nabii Isa ikaitwa ni ishara ya rehema. Na hivyo kupitia hapo, kwa sababu Isa ni ishara ya rehema, basi kuanzia yeye watu wote wanaweza kumfikia Mwenyezi Mungu wakaomba maghfira mbele zake bila kupeleka mnyama yoyote kama kafara. Na ndio maana siku Nabii Isa alipobebwa kwa sababu ya kile kilichokuwa kimeandikwa, mfalme wa Wayahudi, naye akakubali, akajikuta ameangikwa katika msalaba. Basi saa ile kukapiga tetemeko, kuliko kuna mtu anatoa kafara, ameshika kisu ili amchinje kondoo. Kwa sababu ya tetemeko lile, kisu kikaanguka, kamba ikakatika yule kondoo, kondoo akakimbia, pazia la hekalu likapasuka, kuonyesha ya kwamba aliyekusudiwa tena kama kafara tayari yuko katika sehemu ya kafara. Hivyo wanyama wote wanasamehewa kuanzia wakati ule. Rehema imefika, neema tena za nini? Hicho ndicho kilichokuwa kikikusudiwa. Nami nataka nikuhakikishie, Nabii Isa yeye ndiye ile ishara ya rehema za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na hapa ndipo tunasoma fungu ambalo utalishangaa mwenyewe katika kitabu kile cha Matendo sura ya 13. Tulisema utalisoma kwa muda wako. Matendo sura ya 13 aya ile ya 33 tutalisoma hilo. Msomaji, Matendo sura ya 13 aya ile ya 33
Naam. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 na ile aya 33, Biblia inasema ya kwamba Mungu amewatimizia
inasemaje? Ya kwamba Mungu amewatimizia,
watoto wetu ahadi hiyo
ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua.
kwa kumfufua Yesu.
Yaani Mwenyezi Mungu ameitimiza ahadi kwa kumfufua. Maliza msomaji.
Kwa kumfufua Yesu kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili,
Kuna maneno yanafuata hapo. Kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, utaisoma kwa muda wako, ni Zaburi 2 aya ya 7. Twende pale msomaji.
wewe ndiwe mwanangu,
Imeandikwa ya kwamba wewe ndiyo mwanangu,
mimi leo nimekuzaa.
ya kwamba leo hii mimi nimekuzaa.
Tena kuwa alimfufua katika wafu,
Na pia alimfufua katika wafu. Hiyo inafuata.
asipate kurudia uharibifu.
Asipate kurudia nini? Asipate kurudia uharibifu.
Amenena hivi.
Asante msomaji, ishia tu hapo. Hivyo kitabu kinatuambia kwamba kama alivyonena ya kwamba hivi leo mimi nimekuzaa, na katika mchakato huo amemfufua kutoka katika wafu. Neno nimekuzaa linapotumika katika maandiko matakatifu, Agano la Kale ama Agano Jipya, linamaanisha kwamba Mungu hazai mtu, isipokuwa linachomaanisha ni kwamba Mungu anamsimika. Neno hili lilitumika likimaanisha kusimikwa kwa mtu kama mfalme. Na ndio maana utakuta wafalme wote hao wote walizaliwa na Mwenyezi Mungu, na hilo ndio neno linalotumika katika Agano la Kale, ya kwamba kuzaliwa huko kulimaanisha kusimikwa kama mfalme.
Amen.
Na ndio maana nataka nikuhakikishie, siku Yesu anapozaliwa, yani anapofufuka, Mwenyezi Mungu anatimiza neno alilolitaka ama kukusudia ya kwamba leo hii nimekuzaa. Maana yake leo sio jana. Siku hiyo ndo Yesu alitawazwa na kusimikwa kama mfalme wa ulimwengu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na kuanzia wakati huo, nataka nikuhakikishie, shetani alikuwa na access ya kuingia mbinguni, lakini kuanzia saa hiyo Ibilisi access yake ikakatika. Nenda ukasome vitabu vinaitwa vya roho ya unabii, vinaeleza matukio haya kinagaubaga. Unaweza ukaniuliza vitabu vya roho ya unabii ni vitabu gani? Ni vitabu vinavyoeleza habari halisi ya maandiko matakatifu ya Biblia. Ni sawa na wewe kusoma kitabu cha Qur'ani na kisha ukaenda kutafuta vitabu vya hadithi, na kisha vitabu vya hadithi vikakupatia shereheshe ya zile sura zilizoandikwa ndani ya vitabu hivyo. Ndio vile vile kusoma Biblia na kutafuta vitabu vya roho ya unabii ndiko utaelewa lini Yesu alikuwa mfalme na kutawazwa kama mfalme. Ni wakati alipofufuka. Sheitani nayo madai ya kupeleka kwa Mungu yalikomea pale, kwa sababu si mfalme wetu tena. Ufalme wake uliishia hapo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na hivyo basi nipende kukuambia watu wote, Yesu Kristo amekuja katika ufalme huu, katika dunia hii kama mfalme. Na hivyo hata sasa angalia, akiomba kura, kura zenyewe anaziomba kwa kila mtu wa dini yoyote, awe Muislamu awe Mkristo, yeyote anaombwa kura na mfalme aliyekuja, na tayari yuko madarakani, shetani ameshawekwa pembeni. Nataka niwakiishi ya kwamba kura yako utampatia nani sasa? Kura yako utampatia nani? Kama manabii walikuwa ni watu wa kawaida kabisa. Nipende tu kukuambia, siku ya jana na juzi nilikuambia ya kwamba ni ukweli kabisa, hata ukiona mtu katika dunia hii ni mtu, lakini hichi kiumbe kinachoitwa Isa chenyewe asili kilicho nacho nitakueleza siku ya kesho ama kesho kutwa kwamba asili yake ni ipi. Basi mbona ameweza kurejesha ufalme uliopotezwa na Adamu? Asili yake ni ipi? Je, ametokea ndani ya Adamu kabisa mpaka aitwe mwana wa Adamu? Nataka nikuambie siku ya kesho ama kesho kutwa nitakueleza bayana. Kuna watu katika ulimwengu huu wanakuambia Yesu hivi Mungu ama sio. Sasa siku ya kesho, kesho kutwa nitakueleza bayana kwa kutumia vitabu viwili pasina kupepesa macho. Vitabu viwili. Hiyo Qur'ani itaeleza bayana kuhusiana na kiumbe hichi. Je, asili yake ni ipi? Na kama wewe utakuwa ni mtu wa kukubali, basi kubali, maana ni maneno ya Mwenyezi Mungu na ndivyo yanavyosoma. Na hivyo basi, kwa sababu hiyo nipende tu kuambia manabii katika ulimwengu huu walitendewa na walikuwa ni watu wenye hofu, wakati mwingine hata kufanya maasi, maana walikuwa na asili ya wanadamu. Lakini ilipokuja kwa Nabii Isa, wala asili ya dhambi ama matendo ya dhambi hayakuonekana kwake. Hata kipindi Nabii Isa anazaliwa alionekana wa tofauti, na hata vitabu vingi vinaeleza habari hizi. Nitasoma kitabu kimoja kinaitwa Sahihi al-Bukhari. Ni kitabu cha 54, ni namba 506, Sahihi al-Bukhari. Hii imeelezwa, imehadisiwa na mtu anaitwa Abu Huraira. Nitasoma katika lugha ya Kiingereza ambayo kila mtu anasikia, na hivyo anaweza akatafsiri kama anavyoelewa na kusikia, kwa sababu ni lugha ambayo inafahamika, ni lugha ya pili kutoka lugha ya Kiswahili. Na hivyo basi imeandikwa hivi, narrated by Abu Huraira, imehadisiwa na mtu anaitwa Abu Huraira. The Prophet, anasema nabii, said, alisema, when any human being is born, wakati mwanadamu anapozaliwa, Satani touches him at both sides, shetani anamgusa katika sehemu zake zote, of the body with his two fingers, za mwili wake kwa kutumia vidole vyake viwili, except Jesus, isipokuwa Yesu, the son of Mary, mwana wa Mariamu, whom Satan tried to touch but failed, ambao shetani alijaribu kumgusa lakini akashindwa, for he touched the placenta cover instead, maana alijikuta amegusa jumba la kuhifadhia mtoto mbadala. Hivyo hichi kitabu kinaitwa Sahihi al-Bukhari, kiko hata mtandaoni, ukiingia tu unakipata. Ni kitabu miongoni vya vitabu ambavyo vinaaminika na vitabu vyenye uthibitisho wa juu, sio dhaifu. Sio vile vitabu unasema kitabu hichi dhaifu bwana, la hasha. Kitabu kinachoaminika kinasema ya kwamba kinaitwa Sahihi al-Bukhari, na hiyo ni volume 4, kitabu cha 54, na hii ni namba 506. Hivyo ukweli ni kwamba Nabii Isa Ni tofauti na viumbe vingine vyote duniani. Kila kiumbe kulingana na tafsiri hii kinasema ya kwamba kila kiumbe kinapozaliwa kinaguswa na shetani, tena shetani anatumia vidole vyake viwili. Eti kila kiumbe kinaguswa na ibilisi. Na kitabu kingine kinasema ya kwamba ukimsikia mtoto analia maternity kule hospitalini anapozaliwa, basi kile kilio anacholia ni kwa sababu ibilisi amemgusa na vidole vyake viwili, hivyo mtoto kaumia pale, ndo anatia kelele. Hivyo ndio vitabu vinavyoeleza. Hivyo wakati ibilisi anapoendelea kuwagusa hawa binadamu wanapozaliwa, alipofika kwa Isa anasema hakufanikiwa kumgusa Isa, isipokuwa aligusa placenta, jumba la kuhifadhia mtoto tu peke yake, ila hakumgusa Nabii Isa. Hivyo kiumbe hichi kinaonekana kilizaliwa katika uhalisia. Sasa ukilinganisha na wanadamu wengine, manabii, maana shetani bwana anaonea kila mtu, anaweza akamwonea yeyote yule anayetaka, lakini kiumbe mmoja tu ndo alishindwa kumwonea. Hebu soma hadithi ifuatayo. Sijui nitaiona. Nimeiona. Hii ni hadithi ya kitabu cha Sahihi al-Bukhari ile ile, ukurasa wa 3175, kitabu cha 58 hadithi ya 17. Hii ni volume 4, buku namba 53 hadithi ya 400. Ina maelezo mengi. Inasema, once the Prophet sallallahu alaihi wasallam was bewitched so that he began to imagine that he had done things which in fact he had not done. Kitabu kinaeleza, kinasema ya kwamba watu walimfanyia uchawi nabii mpaka akaanza akajikuta amefanyiwa uchawi, mpaka anajikuta ya kwamba anahisi amefanya matukio ambayo kiuhalisia hakuyafanya. Hivyo utashangaa ya kwamba kuna matukio manabii walitendewa. Hata unaposema kwamba nabii fulani, nabii fulani, huyo inawezekana alifanyiwa uchawi, alilogwa, yani kwa maana nyingine. Maana ukitafsiri neno bewitched maana yake ni kulogwa katika lugha ya Kiswahili. Yaani mtu kafanyiwa uchawi na ni mtu na ni nabii, isipokuwa Isa yeye shetani hata kipindi anazaliwa alijaribu kunyosha mkono akachemka. Sio tu nabii huyo, manabii wengi kabisa inawezekana walifanyiwa matendo, maana ni wanadamu kama wanadamu wengine. Na kama haukuwa na kinga ya kutosha, wachawi watakuchezea. Na hivyo kama una kinga inayojitosheleza, basi ibilisi anaweza akakuchezea. Na hivyo kwa sababu hiyo, isipokuwa Nabii Isa alayhi salam pekee ndiye ambaye hakuweza kufanyiwa huo uchawi wala kuguswa na nguvu za giza. Msomaji, hem tusomee kitabu cha Qur'ani sura ya 43 aya ile ya 61 na 62.
Quran sura 43 aya hiyo ya 61 na 62 nasema, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka na nifuateni, hii ndiyo njia iliyonyoka.
Aya
Aya 62, wala asikuzuieni shetani, bila shaka kwenu yeye ni adui aliye dhahiri.
hivyo kitabu kinatueleza wa innahu la ilmu Isa, bila shaka yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kwamba kimeanza kutukaribia. Fala tantaruna biha, msikifanyie shaka, wattabiun, nifuateni. Hadha siratul mustaqima, hii ndio njia iliyonyoka. Wala yasudunakum shaitan, wala shaitani asiwazuilie. Innahu lakum, bila shaka yeye shaitani kwenu, adun mubini, ni adui aliyezahiri. Huyo shaitani huyo ni adui aliyezahiri. Kumfuata Nabii Isa, na ndio maana siku ya jana na juzi tulisoma aya sura ya 3 aya 55, kitabu kikatuambia katika Qur'ani sura ya 3 aya 55 ikatuambia baada ya billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. Kitabu cha 3:55 inasema izkala lahu ya Isa, kumbuka Mwenyezi Mungu aliposema ewe Isa, Inni mutawafika, hakika mimi nitakufisha, warafiuka ilaya, na nitakuinua kwangu, wa mutwahiruka minalladhina kafaru, na nitakutakasa na waliokufuru, wajailul ladhina tabauka, na wale waliokufuata, fauka alladhina kafaru, watakuwa juu ya waliokufuru, ila yaumul qiyamati, mpaka siku ya mwisho. Hivyo kitabu cha Qur'ani kinatueleza ya kwamba waliomfuata Nabii Isa watakuwa juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Na hivyo usishangae kumwamini tu Nabii Isa, utashangaa mapepo hayakugusi. Ukimwamini tu Nabii Isa, kitakachokushangaa majini mule ndani kwako yalikuwa yanakusumbua, unasikia siku hizi mbona haya mapaka siyasikii. Ni kwa nini? Kitabu kilishasema tangu mapema, maana kiumbe hichi si cha kawaida. Asili yake tutaiona kesho kutwa. Asili yake tutaiona kesho kutwa. Tangia kinazaliwa. Kwanza kimezaliwa tu siku ya kwanza kikaongea. Wewe ushawahi kusikia mtu wa staili hiyo? Mamake kambeba mgongoni, anasikia kesi tu, maana kila siku watu wanamwambia, wewe mwanamke, hiyo mimba ulipata wapi? Mbona Yusufu alitaka kukuacha, alitaka kupiga chenga. Hiyo mimba tunahisi kuna watu wale walikuwa wanakuja wateja, maana Yusufu kazi yake ilikuwa ni kupiga randa. Hivyo inawezekana wateja baada ya kuzungumza na kufanya biashara ya kununua mbao ama kununua milango, basi wakajikuta wameingia katika familia ya mtu, basi wakamtoa mkewe. Huenda yakawa ni maswali ya kujiuliza uliza, wakamletea uombea hata mzee Yusufu. Hivyo watu walikuwa wanazungumza, mtoto uliyemzaa sio mtoto wa mzee Yusufu. Mariamu akamwambia, leo ndo nimetoka kumzaa huyu mtoto, ila muulizeni, na saa hiyo kawekwa mgongoni. Akamwambia muulizeni mtoto mwenyewe. Mtoto siku hiyo hiyo akazungumza kwamba yeye ametumwa, na katika jambo hilo ametumwa tende yale mazuri mbele za Mwenyezi Mungu na mtii mamake. Hivyo mtoto kazungumza siku hiyo hiyo. Hicho kiumbe si cha kawaida. Nataka nikuhakikishie wewe unanisikiliza katika jioni ya leo ya kwamba kama unasumbuliwa na nguvu za giza, iko solution, iko dawa. Kwa sababu gani? Nguvu za giza zilichukua nafasi kipindi Adamu alipoanguka, ndiyo shetani akachukua nafasi yake, akaanza kuwanyanyasa watu. Lakini saa itafika nguvu za giza zitapata mbabe wake, na huyo ni mtu mwingine kutoka katika uzao wa Adamu. Hivyo anakuja kama mfalme na kutangaza, anasema, nyinyi mlioko katika mateka, tokeni katika mateka haya. Nasi katika jioni hii tunazidi kuwatangazia watu ya kwamba umeteswa na nguvu za giza, toka huko. Iko solution. Kwa nini uendelee kuteswa? Kwa nini uendelee kuteswa wakati Mwenyezi Mungu aliyapangilia mambo yake na amekuletea habari njema kama hizo? Toka katika nguvu hizo za giza, usikubali kuteswa. Kuna watu mbinguni watafika wamechoka. Yaani hata ile Mwenyezi Mungu anakuja kuchukua watu wake, anakuta ushapigwa pigwa na shetani, ushalala chooni. Ushalala kwenye nyumba ya makuti, ushalala sana juu ya mti, juu ya miembe hiyo mingine mibovu, huenda siku nyingine umelazwa ukaanguka nao. Yaani umekutwa na Mwenyezi Mungu umechoka kweli kweli. Wallahi nataka nikuhakikishie, Isa kaleta solution, ila tu tunawaambia ndugu zetu tunawapenda. Hivyo kama utakubali katika jioni ya leo, mfate, maana vitabu na kitabu cha Qur'ani kinasema wale waliomfuata watakuwa juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Hivyo kama unatafuta nusra katika ulimwengu saa hii usipoteze. Huu ni wakati wako, na taarifa ulizoziletewa ni taarifa zilizo sahihi. Mwenyezi Mungu ameleta rehema katika ulimwengu, na hivyo kila mtu ana uwezo wa kusimama mbele za Allah peke yake bila mnyama. Hivyo kwa sababu hiyo niweze kuishia hapo, na siku ya kesho tutasonga tena hatua ya pili, na siku ya Jumamosi nitakujuza ukweli kwamba Isa alitokea wapi, na tumalize ule mgogoro watu wanaodai ya kwamba je, Isa ni Mungu ama si Mungu. Basi kwa sababu hiyo tufumbe macho yetu tuweze kuomba, tuweze kukaribisha kipindi kinachofuata. Asante Baba yetu na Mungu wetu wa rehema. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine. Katika jioni ya leo tena umeweza kujidhihirisha, maana imefikia wakati tu waambie watu ya kwamba Mungu unawapenda na mpango wako ulikuwa ni upi, na mpaka sasa hivi mpango wako umefikia wapi. Na hivyo tunawakaribisha watu wote wa dini zote kusikiliza habari hizi ya kwamba yeyote atakayekukubali Mungu, yeyote atakayekukubali Basi hata jina lake likawepo katika kitabu cha uzima, akawa miongoni mwa wale watu watakaoingia katika paradiso, watakaoingia katika jannati wakiwa na ushindi. Wasikubali kuteswa na mamlaka hii ya Ibilisi iliyoko katika ulimwengu huu. Wakati nusra Mungu umeileta, wasaidie watu wa dini zote, ninawaombea wakafanye maamuzi yaliyo sahihi kulingana na vitabu vinavyosema. Basi wasaidie watu wote, neema yako inatosha, e Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi Ilaha wa Ibrahima wa Ishaka abaun limfanina husni rabbi fihi makajidu sitri fi makrahatan tasalibika anta huwa rahail amin mana kadani abu rasmi alka fikna hashtani kudus muniyati rabbi wa shawati anta kageja rasurat li akhi hayati bishabahika ya kudus. Abana alladhi fi samai liyataqaddas ismuka liyati al-mulkuka litakuna mashhatuka fil ardi kadhalika kama fi samai. Umuru sadaka fafana atina la yauma ghufuru lana kama naghfiru alladhina limhuzubina wala tudhina fi tajribati walakin min ajina min shirri lina laka al-mulka wa liquata wa limajida hatta al-abadi bi Yesu al-Masih rabbana atina fi dunya. Amen. Walitakunu ma'a.